Music.
Letu la Magu alipoingia tu ujengoni pale pale Dodoma. Nikupongeze sana Mheshimiwa mbunge kwamba ulipoingia tu Dodoma kwenye jengo la bunge umekuwa mtu wa kwanza kuuliza maswali ya maji, umekuwa mtu wa kwanza kuuliza masuala ya umeme, umekuwa mtu wa kwanza kutetea watu wa Nyang'hanga. Hongera sana Mheshimiwa Kiswaga, Mungu wa mbinguni akubariki sana.
CCM oye! Kwa hiyo ndugu zangu, nimekaa sana na ndugu yangu yupo tunamuita Kipima Joto, na hata alipoingia FAO kwenye udiwani alinieleza kaa vizuri na huyu kijana. Mambo niliyoyafanya hapa ni shahidi FAO mwenyewe, kwa sababu mimi katika madiwani wote wa halmashauri ya wilaya Magu mimi ndo nimebaki mkongwe baada ya mheshimiwa mbunge kuwa mbunge, kwa sababu ndo nimeingia naye awamu ya kwanza. Kipindi hicho nyinyi hapa mlikuwa na diwani Misungwi wa Kisesa. Nina muda mrefu. Kwa hiyo kwenye halmashauri mimi niwaombe na tusikilizane vizuri. Leo tumekuja sisi hapa kama madiwani, mimi ndo mwenyekiti wa kamati ya elimu, afya na maji. Kwa hiyo mimi niendelee kuwaomba sana Wananyang'hanga, muendelee kumwamini FAO kwa sababu sisi kule tulishakamwamini. Lakini hata nyuso za wananchi nimeziona kwamba FAO wanampenda.
Wataalamu wote kutoka wilayani, kamati ya siasa ya wilaya na ya kata iko hapa, wananchi wote wa Nyang'hanga, itifaki inazingatiwa. Naomba kila jirani amshike mkono jirani yake, aseme kwamba diwani wetu anatupenda sana. Nyang'hanga safi, mbunge safi, madiwani wenzangu safi. Nafikiri yeye ni diwani ana miaka 30. Mimi ni diwani na miaka mingapi? Ndio maana hata kule nilipofika halmashauri nobi hija hija geni hakinana ha wake yaya nyanta linda katukupanga utali kato angu bakaoba, lakini ushimba ni shimba tuipisa kotu balini langanija angu. Ndugu zangu wananchi wa kata ya Sukuma, Wananyang'hanga wote, nimepewa nafasi kumkaribisha kakangu mbunge, lakini mkwilima wa Nyang'hanga. Kabla sijamkaribisha mkwilima wa Nyang'hanga, Limbo alikuwa mbunge wetu, eti mtoto wetu hange nako akasheke kisa kwa kagobya munge kena angu enyahanga ngweta na munge do. Sasa kakaangu mbunge, kuna majukumu ya maendeleo ya wananchi. Wananchi wa Nyang'hanga wanapenda maendeleo, hawataki bure. Jana nilikuwa naongea na wazee wakanipa mfano kwamba mheshimiwa diwani oli homwi mwana olatolile nkima bure akitaka shida sana akasheke kamoja kile ula saba mwanambati ya saa ngapi? Saa 8 odumo kufumbulegeke na tubaga bule yene yo ololo tulagetolo nyiro halakola angu atogireremi oligolola do kine ole akoga aloku haya loro bule yene yo ulo ina bule ndo kuliza mwazi. Lakini kuidhinishe mbunge, wananchi wa Nyang'hanga wataki bule. Ndio maana nimekuanzia kwenye miradi yao kule Mwamakanza, wamefanya la kufanya. Wamekuja kwenye hospitali yao hapa Nyang'hanga tayari umeona. Lakini pia kuna mradi wa maji uliachwa na kaka yetu mbunge huko huku chini, kuna bomba limetobolewa, lilitakiwa tenki likajengwe pale Nyashoshi, maji yasambae kwa bomba kata ya Sukuma na Buhumbi. Na hiyo miradi nilipopitia kwenye makablasha, hiyo miradi ulikuwepo wa Rugeye, ulikuwepo wa Nyanguge, ulikuwepo wa Mamanga, ulikuwepo wa Sukuma. Hiyo mingine miradi imeshakamilika. Lakini abantu kwa ruboyo kulala Nyang'hanga hange barera aramugiti. Lakini kwa sababu umekuja mkwilima mwana wise omkaya ukwilo lalo la loro, tunakupenda sana. Lakini pia mimi wananchi wa Nyang'hanga na kata ya Sukuma nawapenda sana. Nawapenda sana, hamna mfano. Uno mwana ukumia kwa mwana Sukuma mnanyang'hanga mlima ni mwana kizira gango na kiyagalo la gango. Lazima sherehe kiwize.
Mmanilo mwene mwandishi wa habari. Huyu bwana Bubeshi alikuwa chama cha maendeleo Chadema. Ulukabonaga kitongoji ba Magumu pyabose benhwa na yuya. Lakini ubona gehe kashina jimira. Nashoka ko bise ko CCM mwangu agahubya. Yaho mwandishi wa CCM, mwandishi wa mbunge. Lupondo lo mayo leta kaki. Kaka yangu mbunge, naomba nikukaribishe. Mimi hapa ni kwangu.
Ngazi ya tawi na kata, Mheshimiwa mbunge mstaafu mzee wetu Kapunda, wataalamu wetu wote ambao tumeambatana na nyinyi na walimu wetu kama wenyeji. Ndugu zangu watu wa Iseni, mimi leo nimekuja kuwasalimia kama ambavyo tulikubaliana kwamba nitakuwa nakwenda bungeni, ninarudi, nimerudi tena. Mimi kazi yangu, mimi ni chombo chenu. Kazi yangu ni kuwasikiliza nyinyi, munitume tena. Nilipokuja hapa, yako mambo mengi mlinituma. Swala la maji mlinituma, swala la umeme mmenituma, swala la zahanati mmenituma na mambo mengine, lakini yapo ambayo tulianza kuyatekeleza. Mliponituma mliniambia kwamba mnahitaji zahanati, na mimi nikawaambia anzeni msingi, mkikamilisha nitawaletea mifuko 100 ya simenti. Mifuko hiyo ilikuja, haikuja? Ilikuja. Ahadi yangu ni ya kweli. Mlinituma maji, mlinituma maji, bado sijafanikiwa maji, lakini nilitafuta wafadhili nikawaleta, walikuja. Diwani anajua, mwenyekiti anajua, kwa ajili ya bwawa kubwa ambalo litasaidia maji ya kutosha ya mifugo na binadamu pamoja na kilimo. Hao tumeshawapata, bado wanaandaa utaratibu wa kukutana tena na viongozi wengine ili waweze kuleta fedha. Lakini swala la maji hasa kitongoji cha Burundi ni tatizo kubwa sana, lakini naamini kwamba bado na leo hilo tatizo lipo, tunaendelea kulishughulikia. Swala la umeme, kama ambavyo mmesikia, serikali ya awamu ya 5 inataka kila kijiji kiwe na umeme, na kijiji cha Iseni, Nyang'hanga pamoja na maeneo mengine Nyashoshi, Buhumbi na Mwamibanga bado havina umeme, na diwani wenu wakati wote ananisumbua sana. Lakini mbunge mstaafu Kapunda, hata nikiwa bungeni mule ananipigia simu, ananiambia toka nje nikwambie jambo, ananiambia hili liulize, hili liulize. Nishati ya umeme ni muhimu, nishati ya gesi ni muhimu, kwa sababu watu kuni sasa wanakwenda kumaliza miti, tutafanya nini? Kwa mbunge mstaafu Kapunda unanisaidia sana, naendelea kunisaidia wakati wote. Ukifikiria tu jambo nipigie simu ili uweze kunisaidia. Kapunda oye! Yako mambo mengi ambayo tunayafanya, lakini nataka niendelee kuambia kwamba mna diwani mahiri, diwani mzuri, diwani anayeweza kukaba penalty zote. Ni diwani ambaye anawapenda sana watu wa Iseni. Halafu obochako chibamayo na bababa nabo bobahatisha. Obochako chibamayo na bababa nabo bobahatisha. Tekenola mukatowela kababa na bamayo keke chocha kanti moto so chocha ndoke nola nolobo torwango chene kuno baleho bangi batatola kwa lotola ukula kaya mara moja bangi nabolo yani makoye Na abachakolwa bale chene. Kwa hiyo omofau bahaira bichani onene nofau tole na miaka 3 amilemo ye, lakini tumeanza kuonyesha kazi yenu. Twinagikanza tole nendie yako mtomamela banisani, lakini tupeni nafasi. Tunayo bahati ya Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli, anafanya kazi iliyotukuka, amewahurumia wanyonge. Nyinyi nyote hapa, watoto wenu hawa walikuwa na kazi kubwa. Sasa hivi ameleta elimu isiyo na malipo, lakini ninajua fedha hizo walimu hazitoshi. Niombe mzitumie vizuri. Ni hela kidogo, lakini niombe mzitumie vizuri. Sasa hivi nika nikateo myajo yo alelomvada na myajo alelomvada. Magufuli oye! Magufuli anafanya kazi kubwa, amerudisha heshima nchi, ameanza ujenzi wa reli standard gauge yenye kiwango cha kimataifa kutoka Dar es Salaam mpaka Mwanza, tutatumia masaa 7. Awe haha toka Kailaka hamoshi kuibili na lele mpaka, na ameanza kuanzia Dar es Salaam mpaka Morogoro, wameanza kujenga kuanzia Morogoro mpaka Dodoma, mkandarasi yuko site, wanatafuta mkandarasi wa kutoka Dodoma mpaka Mwanza. Hayo ni maendeleo. Lakini sitoshe, vituo vya afya anaboresha vilivyo. Amenunua ndege mpya 7. Utatuzi wa maji unatatuliwa wakati wote. Emago ukapunda wala nde mwaka 75 oke na menzaha mago etecheni. Mradi huo ulikuwa umezidiwa, mradi Magu ulikuwa umezidiwa. Rais ametupa bilioni 12 kwa ajili ya mradi mkubwa wa maji Magu. Ehaho loshike Magu, mitaro inachimbwa kila kona. Na mimi nafurahi kwa sababu wakati naomba kula, wana Magu walikuwa wananiambia nimalize tatizo la maji. Nobengwe ndolo mwachako jifungola Magu mwayolu hakamenze. Lakini mwaka kesho kama Mungu atasaidia na mkataba ulivyo, mwezi wa 5 watu wa Magu watakunywa maji. Magufuli oye! Nano mbilo rais, nano mbilo no waziri omenzi keke tarafa ya Itombele nendagalo ekata ya Buhombe nesukuma nengaya nenkungulu nekabela nejinjimiri neshishani ele nabo kame bomenze bokuduma nongwela keke tokosembe nzwenze tukonoga ehaho kitongoji cha Burundi mwana mwasemba lwenze lohesa wango jene loma shijiji shilishi na mojo mkata jeni jo. Nimemwomba Mheshimiwa Rais oloninga mwale mwikwile ole wizire kwanza waziri omenzi nonomba tulemagu aho wizora isa isange jolo mkatekeleke taifa ya habari na kangololela pyama mihayo oniwela keko Mungu wawela baisa ya munge wingwe nsala oyombana mihayo ya mwaseba nezunya kapye mihayo nituliwe waziri onitwela simu iko kahaya halengana nungwela lulwa makijiji pyene iseni. Kwa hiyo wamemwagiza meneja wa MWAUWASA Aunde timu ya kupitia maeneo yote ili waone ni namna gani olwamenzekala kamilikaga mago badala ya kubeja chanzo shinge olo yowezekana amenzekana kaja mahaha olo kaleje mahaha no munyashoshi no mwamibanga no mukitongo no mwiseniaha ngokele bamayo menze kakwigolya mwanje kulaba. Kwa hiyo hilo ndilo jambo ambalo nalifanya olokukamilike ang'waka bandio pembuzi ya kinifu ohayana udiwani keki enega bukwingwa na tuhaya na humule tu kini mwana holo bali ni hitaji lya minzaba mai umeme. Leo awamu ya tatu tulikuwa na vijiji 21, tumeongeza tena 21, tumepeleka tena 40 ili vikamilike vyote 82. Wamefanya sasa tathmini ya vijiji vyote 40 vilivyobaki, kwa sababu umeme utekwage naletwa 100 bukatorwa umeme Iseni yaya mpaka wajue nguzo ngapi, waya mita ngapi, umeme utapita wapi, na aina ya umeme aina gani. Kunobojile wile kabula bo three phase na bo two phase. Sasa bamalile kubeta wamechukua vijiji vyote. Kazi yangu ni kusukuma, kazi yangu kufuatilia, kazi yane kupekeshenya ili umeme muweze kupata. La mwisho, kwa sababu niliwaletea mifuko 100 hapa, naomba mwenyekiti mkamilishe jengo, mkamilishe lenta, mkamilishe na zile koi. Nimeanza kutafuta fedha za maboma yote yaliyo tayari ya zahanati. Tunayo maboma 28 kwenye vijiji 28 ambayo hayajakamilika. Kwa naomba sasa mfanye haraka. Nimeambiwa na diwani kwamba simenti ipo mwenyekiti, halafu na nondo zipo. Ninaomba sasa mmalizie kufunga lenta ili hata wakija wakaguzi wakute vitu vimekamilika. Tole hamo bana Iseni nolo tole hamongo. Tole hamo. Timakan kono jirani okomwere keke twina ngomkweli monzengo. Iseni oye! Nimeambiwa mna ujenzi wa hostel kule. Mna ujenzi wa nini? Wa hostel. Ili watoto wenu wawe wanakaa wanalala kule. Ni jambo muhimu sana kwa watoto wasichana. Watoto, naomba tusikilizane. Mkatolala kelele mwidarasa ngo. Alo montari hali. Kwa hiyo nimeambiwa kwamba mna ujenzi. Kwa hiyo boma lenu hili naomba liende kwa haraka. Olobalizo kwa kagola, wakaguzi wakija kukagua wakakuta bado. Olomome telwa ukwisa mnibo jiswali angaha mwageteche. Natoa kuboji swali. Naomba mmalize, tutafute fedha za kutosha tuje tumalize jengo lenu hili. Lakini na kule nako ambako mnajenga nenyang'anganane na welwa noba wela keke noneno kwene kona kuzenga ningwe. Na kuzenga ningwe na kumina mifuko igana uko hostel ingwe yene ya Lumeji. Iseni oye! Kini mwabona kabarua ha ya timu wisaka na kielelezo mwanangwa diwani na mwekoko nitolele simu nitolele mbate. Dereva, naomba kwanza nyinyi wanafunzi nyinyi Mmenishangilia sana eti? Nikiwapa mpira vipi mtacheza? Na wasichana mtacheza? Sasa nawapa mipira miwili. Mungu amesikia. Lakini niwaulize, kalamu na jojo, ipi zawadi nzuri? Kalamu. Mwalimu uje uchukue hela hapo wanunue kalamu wote. Lakini kwa sababu nyinyi mmesema ni wapole, walimu wote ni wapole, naomba tusikilizane. Walimu mmeambiwa ni wapole, na nyinyi mnunue kalamu za kusaishia watoto. Lakini kwa sababu walimu mmeambiwa ni wapole, kesho wanunue soda walimu hata kreti mbili wanywe, ili wawafundishe vizuri watoto, au sio? Watoto oye! Walimu oye! Na mipira ya watoto hii hapa. Mwanito kishaka sana, sijawahi kutoa, lakini nimeona nitoe kwa watoto. Lakini vijana, naomba sasa, captain yuko wapi? Uje uchukue hapa. Ndio kujipa sasa.